Kwa sababu haturuhusiwi kuanza mfumo mpya mpaka tuwe tumekusanya hizi fedha. Na jana nafikiri nimeona barua pale kwangu, barua maalum ya maelekezo. Kwa hiyo kusanya hii fedha bosi. Ambao wanakataa kuleta fedha yetu, wanasheria wapo hapo, wachukuliwe hatua mapema haraka haraka. Wanaokushinda na mimi niite, yaani mimi hata Buku niite, bwana, kuna mtu hapa tulimpa 5,000 hataki, na washa gari kutoka mjini na 5,000. Umenielewa? Yaani wewe niite tu, njoo huku. Vipi? Kuna watatu wako hapa, mmoja namdai Buku, mwingine yaani mpaka sumni, hela serikali irudi hapa. Narudia tena, fedha hizi za vikundi sio hela za bure, sio mirathi hii ya baba zetu kwamba baba amekufa nimepata changu. Hii ni hela ya serikali irudi, ama sio? Ehe, hilo limeshamalizika. Lakini pia kuna fedha tofauti za mikopo wanawake, vijana na watu walemavu ambazo zilichangiwa lakini hazijahakikiwa na mkaguzi, shilingi milioni 285 na nukta 4. Sijui inakuwaje hii. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na hizo hoja ambazo nimezizungumza hapo, mpaka sasa hivi sijajua tumefikaje, lakini nitaangalia pale na ningependa nipate maelezo mahususi na mikakati mahususi ya namna gani ambavyo tunakwenda kumalizana na hoja hizi, lakini halmashauri yako inajipangaje kuwa salama katika hesabu zinazofuata kwa kutoa ushirikiano kwa wakaguzi wetu, haswa kuanzia na mkaguzi wa ndani. Mkaguzi wa ndani yupo? Naam, kuanzia mkaguzi wa ndani. Ha, hujakaa? Samahani sana. Nilijua nimeshakwambia ukae bosi wangu. Pole. Sawa. Kwa kweli nisamehe. Nimejua huyu mwenye kideo hapa anafanya sioni nyuma kule. Ndio aliyeniponza huyu. Bosi. Haya, keti. Mkaguzi wa ndani ana maana kubwa sana kuwepo hapa. Yeye ndio jicho letu la kwanza la kutuonyesha hatari tunakokwenda. Mkaguzi wa ndani kama hatozingatiwa, ushauri wake hautochukuliwa uzito, hatari inaweza katokea mbele. Tumepata hati safi, tusifurahie sana, tukajiachia, tukalala usingizi, tukasahau kujipanga kuendelea kuishikilia hati safi yetu. Lakini kujipanga kwenye kuondoa hizi hoja na kuzipunguza ni jambo ambalo lazima tuzifanye. Lakini pia wakuu wetu wa idara na vitengo, wakuu wa idara na vitengo ni lazima wakubali kila fedha wanayotumia lazima iwe imeidhinishwa na mamlaka husika ya halmashauri. Kesi imemalizika, si ndio? Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini kwenye hoja hizi za nyuma kuna hoja ambayo sijui kama mmeshaifanyia kazi, kutokuwepo kwa hati miliki kwa maeneo ambayo yanamilikiwa na halmashauri. Kama mjaifanyia kazi humo, mtakuwa mnajikosea haki nyinyi wenyewe. Na kutokuwa na hati miliki za maeneo ni chanzo cha migogoro. Ni chanzo cha migogoro. Mtu ameingia pale, imeweza kugombana naye. Halmashauri wanagombana na mwekezaji, halmashauri wanagombana na kijiji, mwenyekiti wa kijiji anagombana na diwani, mara diwani kachepuka kaenda kauza sehemu sio yake. Yapo hayo. Ghafla binivu hapa tunajikuta halmashauri inanuniana na diwani. Diwani kumbe na yeye anatengeneza defense, anaanza kusema mkurugenzi huyu mbaya hatufai. Kumbe yeye keshamega kisehemu cha halmashauri, ameshaenda kujimwagilia moyo. Inawezekanaje kupima tu maeneo kuwa na hati miliki inakuwa ni shughuli? Tunahitaji shilingi ngapi kwa ajili ya kupima? Wote ni kaela kadogo tu, labda milioni 5, si milioni 6, kuwapa wanani, si watu wa ardhi. Ila hii ni hoja ya nyuma hii mheshimiwa. Utekelezaji wake tayari umeanza. Asilimia ngapi tumeshafanya? Tushapata hati ngapi katika ngapi? Tutaona kwenye taarifa. Ama si? Tutaona kwenye taarifa pale. Lakini hoja haitakiwi. Haitakiwi hii. Yaani kwa kifupi haina hata sababu ya kuwepo. Ni ya nini hii? Haina sababu ya kuwepo. Kwa hiyo tumeona hoja zote za nyuma hizi tatu hazitakiwi kuwepo. Tukubaliane kwamba zifanyiwe kazi, zipelekwe kwa bwana mkubwa hapa.
Ifungwe. Lakini kuna hoja mpya, kuchelewa kuuzwa kwa mali za ambazo zimekaa muda mrefu. Kibali tulishapata, tushauziuza, status ikoje?
Tumepata nani tayari bodi nani hazina amepokea barua nukuu kwenda bodi.
Iko humo kwenye status, tutatazama. Lakini ukiona mpaka imeapia hapa, maana yake ni kuna kaina fulani ka uzembe kalikojitokeza, hii mpaka ikawa hoja. Vitu vimechakaa, si kitu chapu tu kwa haraka. Jamani, pikipiki hizi zimechakaa, ziko hapa ziuzwe, au watu hawataki kuuza, zikaekae hapo nje, kama maeneo mengine tunavyoona watu wapite, huyu katoa spare, propeller shaft limeondoka, tairi haijulikani lilipo, maana tairi kubwa, lakini ghafla vijivuu linatoweka. Mkija mnaangalia, mkimuuliza mlinzi anasema hajui, hii ilikuwa pale pale. Mara pikipiki pia nayo siku moja mtasikia haipo, yani inaondoka, utafikiri moyo katoa kifaranga. Mkija pikipiki haipo, kila mnayemuuliza anakwambia sijui, ilikuwa hapa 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 hapa, ilikuwa hapa hapa, sijui imeenda. Hizi mali zikishachakaa zifanyiwe maarifa, tafuteni vibali mapema, uzeni. Vituo vya afya 41 ambavyo havijafungwa mfumo wa kukusanya mapato BOTPOMIS. Nimeongea hapa kwamba halmashauri ni mapato kukusanya na kutumia. Kama hatuna nguvu, uwezo ama uweledi katika kukusanya, maanake ni kwamba hatutopata cha kutumia. Nimeongea hapa kuhusiana na habari ya miradi kwenye kata zetu. Miradi haiendi kufanyika kwa maneno, ni fedha. Inahitaji fedha, makusanyo. Lakini kwenye huduma za afya tunahitaji kununua dawa. MSD wakituletea dawa zao hawatupi bure, tunatakiwa kuzilipia. Kama hatukusanyi vizuri fedha, kesho kutwa tutajikuta wananchi wetu wanalalamika kwamba hawapati dawa, kumbe sisi tumefanya uzembe wa kutokuhakikisha kwamba vituo vyetu vinakuwa na mfumo mzuri wa kudhibiti mapato. Lakini kuna miradi ya maendeleo ambayo haijakamilika kwa wakati. Ukaguzi ulibaini kiasi cha shilingi milioni 518 hakijatumika. Mmeona sijui? Kutumia fedha bila utaratibu, kanuni na sheria ni hoja. Lakini kuto kutumia fedha pia ni hoja. Wenzenu hawana hela, nyinyi mnakaje na milioni 500 mmekaa nayo tu, hamna kitu cha kuifanyia. Haya, tutatazama kwenye taarifa, labda kuna update. Ujenzi wa sekondari ya Mwikasi haujakamilika. Tunapataje hoja kwenye kitu kama hiki? Hii shule tunaijenga kwa kutumia fedha gani? Mapato ya ndani ama fedha ambayo tulitoa serikali kuu? Na kama ni fedha ya serikali kuu, kwa nini haijamalizika? Fedha zipo zimeisha. Haya, tutakutana nayo huko kwenye karatasi. Vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu vinavyodaiwa fedha za marejesho milioni 170. Waheshimiwa madiwani mpo? Jambo lenu hili lenu, au sio? Tunawaomba mtusaidie pesa zetu. Maendeleo ya jamii kwa
Ipo hapa Mheshimiwa Mwenyekiti.
milioni 170 hazijakusanywa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari zimekwisha pungua
Mmekusanya ngapi bosi?
mpaka sasa hivi nafikiri iliyobaki ni milioni 70, lakini hiyo ni ya zamani. Mpaka kufikia tarehe 12 tunaendelea kufanya tathmini, itakuwa iliyobaki haizidi milioni 65. Kwa hiyo tuta update hizo taarifa.
Utaupdate taarifa.
Ndio.
Kwa sababu umeshafanya jitihada, tutaona mule umekusanya nyingi. Wewe sasa nataka nikupunguzie adhabu, nakupa miezi 3 unikusanyie zilizobakia ili tuanze matumizi ya fedha kwenye mfumo wetu ule mpya.